Rai yangu kwa Wanashinyanga, tusifungwe na mipaka hii ya vyama vyama, tusifungwe na bendera za vyama. Tuwe na dhamira ya kweli ya kutaka kesho yetu iliyo bora. Tuwe na dhamira ya kweli ya kutaka kuona mabadiliko kwenye mji wetu. Nyie mnajua na nishaongea mara nyingi sana kwa nini niliingia kwenye siasa. Dhamira na moyo ulioniingiza mimi kwenye siasa ndio huo huo umeniingiza kuingia ACT Wazalendo, kwa sababu nimemaliza, nimesoma vizuri kwa hela ya mkopo vizuri, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam pale vizuri, nikapata ajira vizuri pale benki ya NBC makao makuu, mnafahamu, na nikapata tuzo, nikawa mfanyakazi bora. Sikuwa mfanyakazi zembe zembe, nikawa mfanyakazi bora wa NBC. Lakini nikawa nakuja Shinyanga, naona hali ya watu wa Shinyanga, unajisikia kabisa ile elimu yako na kazi yako ni kama haikusaidii kitu, kwa sababu jamii yako bado haijakombolewa. Nikarudi 2015 kuomba udiwani wa Ngokolo, na watu wa Ngokolo wakanielewa. Na sasa Ngokolo naiongea niliyoiacha mimi 2015, niliyoikuta 2015 na nikaiacha 2020, nyinyi ni mashahidi. Ndio kata yenye barabara ndefu ya lami kuliko zingine. Nyinyi ni mashahidi. Vijana na wakina mama wamepata mikopo mingi kata ya Ngokolo kuliko kata zingine. Nyinyi ni mashahidi. Magreda ufisadi nimesimamia, nimesimamishwa kwenye baraza la madiwani mara nyingi kuliko diwani yoyote kwenye nchi hii. Kila nikisimama wananisimamisha. Nilivyokuwa mjanja na wapiga chenga, mimi naenda Ulaya, mnajua. Naenda naleta vifaa tiba hapa. Wanakuja kuleta zengwe na wagawia kwenye hospitali zao zaidi ya milioni 400. Nikaleta tena kontena zingine mbili, Magufuli akazichukua na akazipiga mnada pale na TRA bandarini. Kisa nimeleta projekta, nimeleta deski za kisasa, wakasema madeski yanatoka Tanzania, hatakiwi kuingia. Nyinyi hizo story mnazijua. Nimelia nikawa nalalamika. Nataka watu wa Shinyanga wabadilike. Walemavu kama wapo hapa ni mashahidi. Wangapi nimewapa vifaa tiba kwenye huu mkoa, wheelchairs nyingi zaidi ya 400, na wasaidia watu bure ambao mbunge ameshindwa kufanya, rais na mawaziri wameshindwa kufanya. Na nyinyi hapa Shinyanga mna bahati mbaya, sijui wanawadharau vipi, wanawapaga mbunge anapewa na uwaziri, lakini hakuna kitu anachokifanya. Nilitoka na wajibu huo, niliuiwa, nikawa nasukumwa kuyafanya hayo toka moyoni. Ndio hayo hayo yamenileta ACT Wazalendo, nigombee, nishinde, niwatumikie watu wa Shinyanga. Kwangu kususa hakuna, wala kuweka mpira kwa pani hakuwezi kunisaidia. Na niwaombe wenzangu tuliokuwa nao kule, niwaambie hakuna kitu kinaitwa usaliti. Kuhama chama hakujawahi kuwa ni usaliti. Niwape mifano tu mingi tena hapa hapa tu ndani. Mheshimiwa Tundu Lissu hakuwa Chadema. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa NCCR Mageuzi. Akahama NCCR Mageuzi kwa sababu chama cha NCCR akaona hakina mwelekeo, akahamia Chadema. Sasa hivi si mwenyekiti taifa. Tunamjua Godbless Lema alikuwa TLP, akahama TLP yake akahamia Chadema. Leo Agent Ntobi kuhama Chadema kwenda ACT Wazalendo ametusaliti. Usaliti unatoka wapi? Ningesaliti haya mapambano, ningetoka Chadema kwenda CCM, ningekubali hiyo dhambi. Lakini kunihukumu na kung'ang'ana kwamba uamuzi huu ni uamuzi sahihi kabisa, na mimi ninawapa historia tu. Wengi tu, Donald Trump pia alikuwa Democratic akahamia Republican. Kawaida tu, kina Ruto hawa wengi tu, Raila Odinga. Duniani ukaangalia Google pale, watu waliohama vyama ni wengi na wanafanya vizuri kwa sababu wana dhamira. Kuna kitu ndani yao kipo kwa ajili ya kuwatumikia, sio kwamba wamehama kwa ajili ya kufanya matumbo yao. Kuna maslahi gani ACT? Kwa hiyo niwaombe sana wanaotaka kuja kuungana na sisi, unganeni na sisi, na Mungu saidia. Nimekuta ACT Shinyanga ni ya moto vibaya sana, wakati mwingine hata kuliko kule. Chama kimekaa proper kushika dola.
Mnaweza mkaona tu taratibu uliopo hapa ni tofauti na kule. Sasa hivi tulikuwa tunarushiana ngumi, masela, manini, sio? Hapa kidogo tuna utulivu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo viongozi wangu wa ACT Wazalendo, na kwa historia nawaambia, kwa historia 2025 na ya siasa watakuja kukumbukwa chama cha ACT Wazalendo ni kama chama kilichozuia CCM kuendelea kutawala. Kitajulikana ni chama kinachopigania demokrasia ya vyama vingi, kinapinga kuwa na mfumo wa chama kimoja, kwa sababu tusiposhiriki uchaguzi tutawaacha CCM wapite bila kupingwa. Waza hivi, yani hapa Shinyanga huyu huyu Katambi ndo arudi hapo apite, au yule mwenzie na wale wenzie, maana nimeona kama kitchen party wameenda wamechukua fomu. Mimi wakati nakuwa na nyie mnajua, wazee wanakaa wanasema tumfate nani agombee ubunge, tumfate nani tumuombe agombee udiwani. Sio sasa hivi hizi habari wanazofanya, yaani wanaenda wao kuchukua fomu. Wazee ni wana Shinyanga, jueni pale pana biashara. Mtu aliwahudumia miaka 10, sasa hivi tena anaona arudi. Mtu amehudumia miaka 5 na amefanya vibaya, amehudumia miaka 5 amefanya zaidi vibaya, na anataka tena kaenda kwenye chama chao cha kijani hicho kuomba tena ridhaa. Mimi niwaombe wana Shinyanga, badilikeni, twendeni tukakomae. Watu wa kata Ngokolo wanajua mimi hata sitaki kuwa na mifano mingi wala mikubwa ya watu sijui wa Arusha wa wapi. Kata yangu ya Ngokolo 2015 nilitangazwa kirahisi. Nimetangazwa saa 10 usiku baada ya kuanza kuponda mawe kwenye ofisi ya mtendaji. Askari polisi wakasema tuko wachache, Masekelo kimenuka, Ndala kimenuka, hebu kama hivyo mtangazeni huyu. Hii kazi ya ushindi isiwe mama kuletewa kwenye sinia. Tunataka tupambane, iwe kwa jiwe, kwa nguvu, kwa vyovyote. Na sasa hivi iwe noma na iwe noma tu, mnanielewa? Kwani Kenya wanafanyaje hadi wanaitwa vyama vya upinzani mnakaa pembeni, inakuwaje? Kwa hiyo ACT Wazalendo, majina ya viongozi wa ACT Wazalendo yataandikwa kwa kalamu ya dhahabu kwa historia ya kupinga kurudisha taifa kwenye mfumo wa chama kimoja. Mpo hapa mtaniambia leo, hata kesho mtanieleza. Shinyanga hatuna stendi ya mkoa. Shinyanga hatuna jimbo letu zima halina kabisa hata chuo kikuu. Chuo kikuu tu imetushinda miaka yote, hatuna. Mkoa utapataje mzunguko wa fedha bila kuwa na watu wapya hata 100,000 hapa? Tukawa na watu 40,000. Kwa nini mikoa mingine inakuwa na vyuo vikuu, kwetu Shinyanga hakuna? Jiwazeni tu, hata rais tu kufanya ziara hapa hawezi kuja. Kwa nini wanatuchukulia dharau kubwa namna hii? Na sisi tunaongoza kuingiza mapato kwa taifa, lakini hatujaamka tufikie sawa sawa ili watuheshimu. Ninataka Oktoba turudishe heshima ya Shinyanga ili tuende sawa. Tunajua watakuja, wataanza kusema kiwanda cha nyama pale, wataanza kutusifu kiwanda cha nyama huku. Ni ukweli, kiwanda cha nyama imekuwa hadithi toka 77. Kaja huyu anapita hiyo hiyo, anakuja huyu anapita. Kwa hiyo niwaombe sana, tuingieni kwenye uchaguzi kwa ari na nguvu zaidi ya kwenda kupambana. Mnafahamu hapa mna mbunge moja ambaye ni naibu waziri wa ajira, kazi, vijana, ofisi ya waziri mkuu. Niambieni Shinyanga, kijana yupi amempa ajira huyu jamaa? Ajira ipi ameitengeneza kwenye mkoa wetu? Nani kijana wa Shinyanga ameajiriwa? Walemavu wapi wamesaidiwa? Badala ya kuangalia kuhangaika na walemavu, ndo anaamua kwenda kukodi chopa kuja kuwatimlia vumbi huku chini ili mkipate cha moto. Mimi nilikuwa kuja na Freeman Mbowe kwa chopa, lakini tumekuja kupiga harakati, sio? Sio wewe mwakilishi wetu unaamua kurusha chopa wakati wewe una jukumu la kuwasaidia walemavu katika mkoa wetu. Niwaombe sana, tubadilisheni fikra. Mnajua katika afya hakuna kitu chochote CCM wamefanya toka 2020 mpaka muda huu. Zahanati yetu kwa mujibu wa sera ya taifa ya afya, sera ya afya inasema hivi, nakaribia kumaliza, nimuite mashine ya kazi Mheshimiwa Mchinjita na mwenyekiti wa chama. Sera ya afya inasema hivi, Kila kituo, kila kata kutakuwa na kituo cha afya. Kila ambacho kituo cha afya maana yake kunakuwa na mochwari pale, watu wanajifungulia pale, wanalazwa, operation ndogo ndogo zinafanyika kila kata, ndio sera inavyotaka. Katika kila zahanati, katika kila mtaa kunakuwa na zahanati, kwamba unapata huduma za awali ili uende kwenye kituo cha afya, uende kwenye wilaya. Hebu nyewe jiulizeni, kwenye mitaa yenu kuna zahanati ngapi? Wakija hapa CCM, ilani imetekelezwa, ilani papa papa kimeenda, mama anapiga mwingi, mama pepe. Wanakuja kutuambia wametengeneza zahanati 3, zahanati 6. Maana yake ni nini? Tunahitaji miaka zaidi ya 30 kuja kuitekeleza ilani kwenye jimbo la Shinyanga. Kataeni wana Shinyanga, kataeni kususa uchaguzi, njooni tushiriki uchaguzi, tuwatoe ma CCM, na haki ya Mungu inawezekana tukiungana, kwa sababu nguvu ya wengi ni nguvu ya Mungu na mambo yatakwenda. Ninaamini ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo mnajua, nimekuwa kanseli pale. Mnajua sasa hivi mnaposumbuliwa na kitu kinaitwa hotel levy, kuna kitu kinaitwa service levy, kuna vitu vinaitwa ada na tozo. Najua zinawasumbua mkurugenzi kila siku, na wana Shinyanga hamna baya, mnalipa. Sasa hivi halmashauri yetu imepata mapato 100%, zaidi ya 100% ya lengo lao. Wamekusanya bilioni 6.6, bilioni 6.6 wamekusanya kupitia nyinyi. Tukwenda kujisaidia pale stendi pale, kile choo kile mnachoona, jamaa wanakusanya, wamepata bilioni 6 kwa mwaka huu. Sasa jiulizeni, kuna lami ipi imejengwa hata kilomita 1 kwenye hizo bilioni 6? Na utaratibu uko wazi, ndio maana mimi nilikuwa pale council vikao mpaka usiku ndio vinaisha, sio sasa hivi inaisha saa 4. Nilikuwa nasimama naisimamia kweli, na wauliza kawaida tu kupata hizo mapato ya ndani, 60% lazima ziende kwenye shughuli za maendeleo, 10% ziende kwa vijana na watu wenye ulemavu. Lakini tujiulize leo hii kwenye hii mapato waliopata bilioni 6.6, je, vijana wenzangu, kina mama na watu wenye ulemavu, ni kweli mmepata zaidi ya milioni 600 kwenye vikundi vyenu? Ukienda pale ni usumbufu, hakuna kitu kinachotokea. Sasa kwa ajili ya muda napenda tu niwaonyeshe, na jambo hili linajulikana ni la kitaifa, na jambo hili zuri tu alituambia mtu mmoja anaitwa Job Ndugai, akatuambia ipo siku nchi yenu itauzwa. Alisema ipo siku nchi yenu itauzwa, nchi yenu itauzwa. Sasa hivi wamekopa, tunadaiwa trilioni 107, trilioni 107 kwenye deni la taifa. Tafasiri yake kwa haraka haraka hapa tulipokaa, kila mmoja anadaiwa milioni 1,600,000. Wewe ukiwa na mke wako tayari inakuwa milioni 3,200,000.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.